Hiki na ambayo katika ulimwengu huu anafaa kupitia. Na sitaki kuongea sana, nataka niweze kusomea andiko moja iko katika kitabu cha Waibrania 6, Waibrania 11 mstari wa 6, kwa sababu matendo ambayo tumeweza kuyatenda ni matendo ya imani, tusikie inatuambia aje hapo. Na kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 6.
11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Elohim lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Yes. Yes. Asante sana. Tumeweza kusikia kwamba kama hakuna imani haiwezekani kumpendeza nani?
Elohim.
Mambo ambayo tunasema ya kwamba ni ya imani ni mambo wakati mwingine huwa inaonekana kama ni mambo ambayo imedunishwa sana. Unaambiwa ufanye kitendo hiki lakini kinaonekana kwamba hakuna njia. Hivyo saa hii kitendo ambacho kimeweza kutendeka siku ya leo ni kitendo ambacho ni cha nini? Ni cha imani. Kuchukua mtu kumpeleka wapi? Kwa mto. Na naona nyinyi wote mko na imani, hata mmeweza kukuja kushuhudia hiyo jambo ambalo limeweza kutendeka siku ya leo. Na kwa hivyo ningeomba ya kwamba sisi wote ambao tuko hapa, kwa sababu wetu hawezi pendezwa na mtu yote ambaye hana imani, ningeomba hata mwenye hajafika hapo aanze kufanya kitendo hicho. Nataka nisomee andiko lingine ambalo liko katika Yohana 3 mstari wa kwanza peke yake. Nao tusikie kuna mtu fulani hapo alikuwa na imani ya juu sana. Soma.
Yohana ni mlango wa 3 mstari wa 1.
Yes.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ehe. Aha. Yes.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Elohim, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Elohim yu pamoja naye.
Yes. Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Fika pale kwanza. Tumeweza kusikia kwamba Nikodemo alikuwa mtu ambaye ni wa hadhi ya nini? Ya hadhi ya juu. Si ni kweli? Alikuwa mtu ambaye ni mwalimu katika sheria, na katika hali ya mwalimu wa sheria ni mtu alikuwa ameheshimika sana. Na huyo mtu aliweza kumwendea nani? Masihi kwa wakati wa nini? Wa usiku. Kwa hivyo haijalishi wewe uko katika kimo gani katika maisha yako. Hata kama ni Ruto wako hapa, anafaa kufanya nini? Apelekwe pale atumbukizwe kwa nini? Kwa maji. Mtu asijione kama ako juu, ati kwamba hawezi kupelekwa wapi? Kwa mto. Haijalishi wewe uko na aina gani, unafaa kupelekwa wapi? Hapo, kwa sababu ya nini? Ya imani. Ukiteremka hapo tusikie aliambiwa aje.
Yashua akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Elohim.
Ehe. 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 Asanti. Tumesikia kwamba Masihi ameweza kumjibu mtu ambaye alikuwa anaitwa Nikodemo ya kwamba kama hatazaliwa mara ya pili hatapata nini? Uzima wa milele. Kwa hivyo kama unatarajia kupata uzima wa milele na hakuna kubatizwa, basi hakuna budi kukuambia kwamba hakuna kupata nini? Uzima wa milele. Sio mimi nimesema, lakini Masihi aliweza kuambia Nikodemo ambaye alikuwa ni mwalimu wa nini? Wa sheria, akamwambia kwamba kama hakuna kuzaliwa tena hakuna kupata nini? Hebu tusome kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari huo wa mwisho hapo.
Ufalme wa Elohim.
Mstari ya 4 mwisho.
Petro wa kwanza mlango wa Petro wa kwanza 3
3. Anza soma mstari ya mwisho 4.
mstari wa 19, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Elohim ulipokuwa ukingoja.
Ehe. Yes. Kwanza nielezee kidogo hapo. Wakati huu Petro alikuwa anaongea maneno haya, alikuwa anaongea kuhusu nyakati ambazo zilikuwa za Masihi, wakati alikuwa anahubiri, wakati yeye hakuwa amefika huku ulimwenguni. Alikuwa anahubiri akiwa ndani ya mtu alikuwa anaitwa Nuhu, na alikuwa anahubiria watu waweze kughairi, waweze kuingia safina, waweze kuokolewa mioyo yao. Teremka sasa tusikie.
Kwa maana Masihi naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Elohim.
Yes. Yes. Ehe.
Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Elohim ulipokuwa ukingoja.
Ehe. Ehe. Yes. Yes. Ehe. Hata siku ya leo uvumilivu wa baba wetu unangoja nani? Wewe ambaye bado hujafanya nini? Hujatubu, hebu endelea.
Siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji.
Ehe. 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 Tukifika pale ni kama kusema ya kwamba kama wewe ungekuwa wakati wa Nuhu, unajua unajiweka kiatu ya kwamba ungeingia katika safina kwa sababu ya kuamini. Lakini tumesikia kwamba nyakati za Nuhu wale ambao waliweza kuokoka ni watu ambao ni wachache. Watu wangapi? Wanane. Ulimwengu wote watu wanane ndio waliweza kuokoka kwa sababu waliweza kuamini na wakatenda kitendo ambacho kilikuwa cha imani, wakaingia katika safina.
Wacha tusikie saa hii tunaambiwa nini kuhusu hicho kitendo ambacho ni cha imani.
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
Asanti. Tumesikia kwamba mfano wa mambo hayo ambayo ni ya kuingia katika safina ni nini? Ni ubatizo. Kwa hivyo yeyote ambaye hataweza kuamini hili kitendo ambacho ni cha kubatizwa, anakaa kama watu ambao walikuwa wanagojewa sehemu wakati ule, na ikawa ni watu wanane peke yake waliweza kufanya nini? Kuokolewa. Kwa hivyo sisi, hebu tunamalizia.
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Elohim.
Asante sana. Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba mfano wa mambo hayo ni nini? Ni ubatizo. Kwa hivyo saa hii hatugoji safina iweze kukuja. Ati sasa tuseme ya kwamba tutaweza kufurika hapo tuingie sisi wote. Bali kitendo ambacho kile ambacho walikuwa nafaa kufanya wakati ule, saa hii sisi wote tunafaa tuamini neno, tuweze kubatizwa, tukae kama watu wameingia katika safina, na ili wakati wa kurudi kwake tuweze kuwa tukae watu wamefanya nini? Wameokolewa. Baba wetu apate sifa. Na kwa hivyo tunaambiwa kwamba tukae katika hali ya dhamiri ambayo ni safi wakati umeweza kubatizwa. Saa hii najua mtu ambaye hajabatizwa bado anakaa akiwa na dhamiri ambayo sio safi, lakini mwenye amebatizwa dhamiri yake ni safi, anajua kwamba amefuzu wapi. Saa hii najua Grace anajua kwamba sasa yeye ameshafanya nini? Joyce, sorry sana, najua nimehisi kumuita Grace, ni Joyce. Saa hii najua ya kwamba yeye dhamiri yake anajua kwamba amefanya nini, ameweza kubatizwa. Na ili iweze kuondoa hiyo dhamiri ambayo inakuambia kwamba hujabatizwa, unafaa ubatizwe uambatane na kitendo ambacho ni cha imani. Na kutoka hapa saa hii unafaa uendelee. Kitabu cha Ibrania 6 mstari huo wa 5.
Waebrania mlango wa 6 mstari wake wa 5.
Tumalizie pale. Soma tusikie.
Na kulionja neno zuri za
Teremka, rudi nyuma kidogo hapo mstari wa 3.
kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kuionja neno zuri la Elohim na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Kwa hivyo tumeweza kuelewa ya kwamba baada ya mtu kuweza kupokea kipawa cha kibinguni ambacho ni kuweza kuamini neno la Baba wetu, tunaambiwa ya kwamba ukishapokea hicho hakuna kurudi nyuma tena, maana hakuna kitu kingine tunaita dhabihu nyingine utakayotolewa ili iweze kukusafisha nini tena. Kwa hivyo saa hii mtu ambaye ameweza kusafishwa sasa anafaa kufanya bidii ahakikishe ya kwamba katika matendo yake iko safi, ili Baba wetu asikuhesabu ya kwamba umeweza kurudi nini nyuma. Hebu endelea tusikie, kuna jambo iko pale chini.
Kwa kuwa samahani, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Elohim mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Yes. Kwa hivyo wakati mtu ambaye amebatizwa akirudi nyuma aanze kutenda matendo mengine ambayo sio ile inalingana na imani, inasemekana ya kwamba anamsulubisha Masihi mara ngapi? Mara ya pili, na hakuna jambo lingine linabaki pale. Sasa wewe ni wewe uongee na Bwana wako akurehemu. Hebu teremka pale chini tusikie tunaambiwa nini sisi ambao tumeweza kubatizwa.
Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa.
Sasa kuna mfano umeweza kupeanwa pale na mtu alikuwa anaitwa Paulo, anasema ya kwamba shamba ambalo limeweza kunyeshewa mvua mara kwa mara na wale ambao wanalima wanapokea. Hebu teremka tusikie.
Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Elohim.
Yes.
Bali ikitoa miiba na magugu, hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Yes. Asante sana. Saa hii sisi tunalinganishwa na ile shamba ambayo huwa inanyeshewa na mvua mara kwa mara, ikitarajiwa ya kwamba maana mwenye kulima anatarajia kwamba ataweza kupata mazao mazuri kwako, ikiwa ni baba wetu ambaye huwa kila wakati anakupea neno la baba wetu lake ili liweze kukulisha ukae kama katika njia ambazo ni za imani. Ukifuata hiyo utaweza kupata baraka kwa sababu ya kuzaa matendo mema.
Baraka.
Lakini wakati itakuwa sasa wewe utapewa neno kila wakati, lakini matendo yako hayaambatani na vile ambavyo umeweza kufundishwa, unalinganishwa na ile shamba ambayo imenyeshewa hiyo mvua, lakini na mea mimba, hakuna kitu cha kumfaidi mwenye ameweza kulima.
Miiba.
Sasa inasemekana kwamba hilo shamba anafaa kulaani na mwisho wake ni kucho.
Kulaaniwa. Kuchoma.
Kwa hivyo ningetaka kila mtu aweze kujihoji mahali yako, na kutoka hapo aweze kuangalia mienendo yake, ikiwemo Madam Joyce na wale ambao watakaofuata baadaye na wale ambao wameweza kubatizwa. Kwa hivyo hayo ni maneno ambayo ningetaka kila mtu aweze kuyatafakari, na sitaki kuongea mengi, pengine naye pastor atusalimie, atuambie kidogo.
Hamjambo.
Hatujambo.
Kwa kwamba tumefanya lile jambo ambalo lilikuwa limetuleta hapa.
Kwamba tulete Joyce katika ubatizo na hilo jambo limeendelea vizuri. Baba wetu ametulinda tukapata wakati mzuri. Kwangu sina mengi, kumkaribisha Joyce katika ushirika. Najua kwamba kuanzia leo amekuwa mmoja wa mtoto wa baba wetu ambaye atakuwa akimlinda kutoka juu na pia akitaka usaidizi kutoka kwake. Kwa hivyo mtoto anapomwendea baba huwa anapata usaidizi kwa wakati unafaa, si ndio? Kwa hivyo baba yetu atazidi kumhurumia na anapomuomba anampea kile ambao amehitaji katika mambo ya wokovu na katika maisha ya kisasa. Kwa hivyo nataka kukaribisha Joyce hapa mbele yetu na pia vijana ambao najua kwamba kiongozi wa vijana wako hapa karibu, naweza kumsalimia na vijana pia wamfuate. Kwa hivyo Joyce akaribia hapa. Huyu ndio mmoja wetu ambaye tumeongezwa katika ushirika wale ambao wamebatizwa, tukijaribia hata wale wengine wako na muda pia wa kubatizwa, si ndio? Kwa hivyo tumsalimie, tumkaribishe katika ushirika, si ndio? Kama baba yetu. Tunatarajia wengine wale ambao wamefuatishwa na yeye, wazee wawili, alafu pia vijana pia. Hakuna kijana mwingine? Vijana wakuje. Vijana wawili ama watatu. Na mwanadada mmoja. Amboi pia. Masi, karibia hata wewe salimie Joyce. Cherono, Chifu Cherono. Cherono. Chifu mwanamke. Cherono, sijui ni Cherono. Maneno mafupi. Mama Muhea, pia mama, maliza hiyo chapter. Na ni wale ambao wamebatizwa, si ndio? Peter ndio utatupatia maombi. Twende nyumbani ukaribisha hao watu wawe na wakati mwema. Tutakaribia tumalizie maombi. Kwa hivyo tunaomba tukaribie, tukue kitu kimoja, tuombe na tukitaka tuelekee manyumbani.
Tuweze kuamini na kuomba. Elohim Mungu wa mbingu na nchi, tunanyenyekea mbele zako na kukuinua wewe kwa Mungu wa shukrani. Umeweza kututendea makuu tangu tulipoanza Sabato hii ya siku ya leo. Mkutano tuliokuwa nao pale kanisani ukaendelea vizuri, tukaona ukuu wako. Hata tukakuja hapa kwa ajili ya kuzaliwa upya kwa ajili ya mtoto wetu. Tumeweza kuona ukuu wako, umeweza kutuweka vizuri, na sifa na shukrani zinakuwa ni kwako wewe. Tunaomba kwamba uweze kumshikilia yule ambaye ameweza kuanza siku ya leo, ili aweze kuenenda katika njia zako wewe. Tunajua kwamba yule mwovu hafurahishwi akiona kwamba mmoja ameweza kuitwa katika njia yako. Tunaomba kwamba uweze kumshikilia na uweze pia kuwa nasi na utushikilie pia tuweze kuenenda katika njia inayofaa. Na ukifanya hivyo, sifa na shukrani zitakuwa ni zako. Naomba pia kwa ajili ya wale ambao wajaweza kupata kuzaliwa upya, uweze pia kuwapea motisha, uweze pia kuwapatia nguvu, ili waweze pia kujua kwamba jambo hili linahitajika ili waweze kupata uzima wa milele. Na ukifanya hivyo, sifa na shukrani zitakuwa ni zako. Tunajua kwamba hiyo ni